Ni muda mrefu sana toka ajifungie chumbani, hatoki nje. Sasa Mwamba alikutana na nini? Ndo yale mambo chumbani unalala na mtungi wa gesi, ukilipuka Mwamba kaungua uso. Mambo yako ya kulala na mtungi wa gesi chumbani. Hataki kabisa kutoka nje watu wamuone. Anaona aibu kwa sababu Mwamba ni mwanamitindo. Sura yake ndo biashara yake. Sasa inakuwa vipi ikiwa kama sura imeunguzwa upande mmoja? Mwamba anajisikia vibaya muda wote yuko ndani. Sasa alikuwa na mpenzi wake mmoja ambaye walikuwa na ndoto za kufunga ndoa inshallah huko mbele ya safari, lakini ghafla mpenzi alivyomuona mwanaume sura yake imekuwa sura mbili tena huku upande wa huku hivi, sio kweli. Nitatembea na wewe wapi? Nitakuweka wapi? Mwanamke kachochola kala kona kasepa. Hakuna tena ndoto za ndoa, hakuna nini. Mwamba yuko peke yake. Aliyerudi kwa ajili ya kutaka kumsaidia kwa kipindi hicho kigumu anachopitia alikuwa ni mama yake mzazi. Ndio mtu pekee ambaye ana uwezo wa kuwepo pale endapo kama wote wanaweza wakakuacha, ila bi mkubwa yeye alikuwepo karibu kuhakikisha mwanae hajisikii vibaya na atarudi kuwa sawa tena. Analia anasema, mama, hatimaye mwanamke ameniacha. Anaposti wanaume wengine na muda si mrefu ataenda kuolewa. Unaona, kwa sababu ya hiki. Kweli mama, hii ndio sababu inayonifanya mimi mwanamke anikimbie. Na maana sitokuja kupona nikakaa sawa. Kwani inaonekanaje? Nimebadilika nini? Mama anajaribu kumwambia mwanae haujabadilika chochote wala hauonekani vyovyote zaidi, ni yeye tu ameshindwa kujiongeza. Hii sikufanye uende mbali zaidi, bado una nafasi nyingine ya kuishi na kufanya vitu vingine. Washikaji wanakuja kumtembelea Mwamba, kumpa pole, pia kumtizama. Anauliza mitikasi inaendaje, vipi huko kwenye mitindo, vipi inakuwaje? Jamaa anasema pengo lako ni kubwa sana, na ukumbuke kipindi hiki ndio kipindi ambacho uko kwenye line una hiti kinoma na ndo tatizo limetokea. Jamaa anachanganyikiwa kweli, anakata tamaa zaidi. Kinachomuuma ni akifikiria kuwa mwanamke alokuwa analala naye kitanda kimoja, kuna mwingine ndo anayelala naye sasa hivi. Inamchanganya kinoma. Mwamba anapagawa muda wote, anataka watu wampe majibu ambayo angeenda kumuuliza huyo mwanamke. Sasa unauliza washikaji au majibu unahisi watakuwa nayo? Akaivuta simu wala wajaribu kuongea na huyu mwanamke, tatizo ni nini, shida iko wapi? Mwanamke ndo kwanza namba alifuta, akamuuliza we ni nani? Kwani jamaa anasema mimi ndo yule tulikuwa tuna ndoto za kuoana. Ah, bwana sikia. Kiukweli ni bora umenipigia kwa sababu amini kunipigia kwako kutanifanya nikupe taarifa kile ambacho nilikuwa natamani kukwambia, maana hata namba yako ya simu mimi sina. Wiki mbili zijazo mbele mimi nitakuwa nafunga ndoa. Kwa hiyo kama utakuja pia itakuwa ni unyama zaidi, maana pia wewe ni miongoni mwa watu ambao tunafahamiana, so itakuwa vizuri. Jamani anasema ni mimi nakupigia kukuuliza kuhusiana na nini kinaendelea, vipi tunaweza kuzungumza, tukae chini tuzungumze kama kuna cha kurekebisha. Unanipa story ya ndoa alafu unaniambia mimi ni taratibu baba. Mimi ni mke wa mtu mtarajiwa. Hizo mambo unazoongea story ya ndoa na unataka kuoana na mke wa mtu mtarajiwa, hebu kausha. Mwamba akakumbuka sana moment walizokuwa nazo, namna gani ambavyo binti alikuwa anatumia pesa zake, namna gani Mwamba alimpata binti alikuwa ni wa kawaida sana, alafu alitumia pesa nyingi sana kumtengeneza huyu mwanamke akae kwenye level ile standard ya wanaume wa mjini, mastaa wanawake wanaowataka. Yani unakakamata kaporipori kako kamoja hivi, unakatengeneza, unatia hela, unakapeleka mjini kama kiredio tu, alafu ukishaenda mjini watu wanakuja wanakuongezea sauti, unakuwa usikiki wewe, sauti zao ndo zinasikika kuliko za kwako wewe. Mwamba analia tu, anaona ndo nilivyopokonywa kweli hivi, namtengeneza mwanamke kweli. Jamaa analia kama mpumbavu. Mwanaume usilie hivi, unalilia mapenzi hivi, hauna adabu au hii ni kutukosea heshima wanaume wenzako. Unaliaje hivi, unalilia mapenzi mtoto wa kiume hadi unagaragara. Mama anakuja analikuta toto limelala chini hapa, halitaki hata kunyenyuka kula, lina siku ya tatu alijala. Mama analiambia wewe, sasa wanaume wote wangekuwa wanalialia kama hivyo, si kila siku watu wangekuwa wanalialia, maana mijitu inaachika kila siku. Usiwe hivyo, wa kiume kaza. Hebu amka mwanangu, sitaki kufanya hivi vitu gani hivi, unaniaibisha. Mimi najua nimeoa nimezaa mwanaume kabisa. Wewe kweli unakaa unalialia hivi kweli mwanangu? Hivi ndo nilivyokulea hivi? Unalilia nyashi kweli, mbona imeondoka unalia hivi? Hebu basi taratibu, hebu achana hizi mambo kabisa mwanangu. Utakuwa sawa, wanawake wako wengi, wanaume ni wachache. Tuna 6 kwa 1, yani unaweza ukaoa wanawake 6, unaanza kulia na mmoja aliyeondoka, hujui kuna wengine 5 wanakusubiri. Hebu taratibu, twende mezani, twende tukale. Bwana mama akaliandalia ili toto lake chakula hapa, akaja kulibembeleza ili wale, maana toto likiachwa lenyewe haleli. Na uso wake unazidi kuvimba, linakuwa kama panya lililochomwa upande mmoja. Sasa likijiona kwenye kiondo linaumia zaidi, maana linajiona kwa kali panyabuku. Yani hivi inakuwaje hivi kweli kuna mtu atakuja kunielewa? Sasa maisha ni magumu. Kuna dada sijui kafukuzwa wapi huko, Mungu wangu, anahangaika na begi lake, hana uelekeo ajui ataenda wapi. Ghafla akaona wameandika kibango hapo eti anatafutwa dada wa kazi. Akaona he, na nilikuwa sina pa kwenda na begi langu kichwani, sasa mimi ndo dada wa kazi nilokuwa natafutwa. Kagonga geti.
Mlinzi alivyokuja, bidada akasema, nimeona kibango hapa mnatafuta dada wa kazi, vipi hiyo kazi mimi naitaka. Mlinzi akamuuliza, mbona binti ni mkali kinoma, vipi unatafuta kazi za ndani? Mbona kana mwanamke mzuri tu unaweza ukafanya shughuli zingine? Akamwambia, kwani watu wanaofanya kazi za ndani wanaonekanaje? Mimi naitaka hiyo hiyo, shughuli zingine sizitaki, nataka kazi za ndani. Akafunguliwa geti, bosi akaitwa na binti akaanza kufunguka, anaitaka kazi, afanye kazi za ndani. Mama akamuuliza, una uzoefu ushawahi? Akasema, mimi ni mtoto wa kike, hata kama sijawahi kufanya sehemu kazi za ndani, mimi ni mtoto wa kike, ina maana sijui kusafisha nyumba au sijui kufua au sijui kupika au kuna majukumu mengine zaidi ya hayo. Mama akamwambia binti, ninaishi na mwanangu humu, utamuweza? Binti akasema, nitamuweza, kwani vipi? Akiamka anang'ata watu au? Ana matatizo kidogo, ana changamoto zake kidogo, hayuko sawa sana na watu. Binti akasema, nitapambana kadiri ya uwezo wangu, na hakika mama sitokuangusha, nitapambana naye. Kama anapiga nitakuwa nakimbia, nikiona anataka kunipiga nakimbia, namkwepa namchenga, kwani mimi ni mpumbavu hadi nikae hapo nipigwe na mtu? Mama akamuuliza binti, unajua kupika? Mama akaambiwa, mama sio kupika tu, sema unataka upikiwe nini, nitakupikia ule mpaka ulambe vidole, mimi nipe kazi, yani kivyovyote vile mama, hii kazi we ni lazima unipe. Mama akamwambia, sawa binti, we nenda, alafu utakuja kesho ili tuangalie. Binti akasema, kesho nini mama, nguo zangu mimi zile pale, hapa nina begi, we niambie tu naanza kazi saa ngapi, mimi hapa nipo kikazi, yani mimi ni mtu wa kazi, natembea natafuta kazi, unaniambiaje tena kesho mimi kupata kazi wakati kazi mimi natafuta sasa hivi, unipe kazi nifanye kazi? Mama ufungua mlango, binti akaingia ndani afanye kazi, kwa kuwa yeye ni mtu wa kazi, bila kazi hawezi kukaa mjini, na mjini unataka watu wa kazi. Sasa humu ndani ni kizaazaa, ukumbuke. Lile jamaa kama halipendi watu hivi, yani tena ukiliona sura yake ndo linakuwa linanuna. Mama akaja kumwambia mwamba, tayari nimepata mtu wa kazi, dada wa kazi yuko hapa kwa ajili ya kazi, mpe ushirikiano ili urahisishe kazi, mambo yasije yakawa mengi, maana kukuhudumia wewe ni kazi. Binti yuko jikoni anapika, lakini wakati anapika alikuwa anapiga sana kelele, linaimba. Halijai kumuona mtu ambaye linamhudumia humu ndani, maana leo ndo siku ya kwanza kapewa majukumu na mama ameteleza, ameondoka, binti amebaki. Amepiga kelele, jamaa amekwazika kinoma kusikia hii kelele, akawa anashuka kuja kumfokea. Binti akiwa amebeba sahani anaenda kutenga chakula, akamuite huyo mtu anayemhudumia humu ndani. Ghafla akakutana na hiki kibaba. Alivyokiona ule uso wake, kwanza sahani ilianguka, akaogopa, Mungu wangu, hiki ni nini naona mbele ya macho yangu? We kwa nini unanipigia kelele? Una changamoto gani? Una matatizo au umelogwa? Kwa nini unanipigia kelele? Huwezi kufanya shughuli zako kimya kimya, pumbavu mkubwa wewe. Binti akaanza kujiuliza ile sura yake imekuwaje? Mbona ana sura huku hivi? Huyu ndo niliambiwa kama nitamuweza. Jamaa limeingia ndani linajisikia vibaya. Sasa binti alivyomshangaa ile sura, jamaa akaona kweli hivi ndivyo watu wote wakinitizama wananiona. Likarudi kuja kujitizama kwenye kioo. Ni kweli linatisha, lakini inabidi uzoee na ukubali namna ya kwenda nayo sawa, maana hiyo ndo sura yako. Binti akamletea mlinzi chakula, mtu wa getini, na akamuuliza, vipi, mbona sijaelewa yule mkaka sura yake iko kama sura mbili, kwani alikutana na nini? Baba akamwambia binti, fanya kazi ilokuleta, huyo ni bosi, ni majanga tu yalimkuta, hata wewe anaweza akakukuta na ukajikuta unajishangaa hivyo unavyomshangaa. Kwa hiyo wewe nenda ukakomae na kazi. Chizi wake mara kwa mara amekuwa akija ili mwamba asije akaachwa na kila mtu, akaona mbona wakati niko poa walikuwa poa, sasa hivi niko mbovu, wamekata kona. Mchizi alikuwa anakuja kila saa. Binti kabidi aanze kumzoea huyu jamaa humu ndani, kwa sababu jamaa ni mbogo, alafu pia psychologically hayuko sawa, kwa sababu anashambuliwa sana na ile shida ambayo ipo ndani ya uso wake, yani ile iliyoota usoni ni kama inamtafuna, inamkula sana. Sasa huyu binti kidogo ana imani sana ya Mungu. Kuna muda akimpelekea jamaa chakula, jamaa anagoma kula chakula huku anakunywa tu mipombe. Binti anaumia kwa sababu anaona mchizi anachokipitia, anapitia hali fulani hivi ambayo amekataa kukubaliana nayo, kwa hiyo inakuwa inamtesa. Binti hadi akikaa mwenyewe analia, anamwombea Mungu aweze kumsaidia. Kumhudumia huyu jamaa ni changamoto sana, kwa sababu unaweza ukampikia kitu ukamletea, akaja akakutukana, akakugombeza, akakufokea na akakwambia ukirudishe. Unapambana kinoma. Binti kuna muda anakata tamaa, anatamani aondoke kwa sababu anaona ni mwiba sana kukomaa na huyu mchezi. Mzee anamwambia usijali, nenda naye taratibu, wengi wamekuja walikuwa wanashindwa, lakini mimi naamini wewe binti yangu ni lazima Mungu atakusaidia na utatoboa. Kumekucha leo asubuhi, kuna pisi inaingia, binti haijui kuiuliza, ikamjibu jeuli, ikapita kwenda chumbani. Ndio ile pisi ilomwacha mchizi, mchizi akawa analia anahangaika.
Imekuja kubeba nguo zake zote zilizokuwa zimebaki, inaenda kuolewa. Jamaa hajaamini, pisi imebeba nguo na inapita inaondoka na inamwambia sio hadhi yake, hawezi kuwa na mwanaume ambaye sura yake ndo imekaa hivi. Kweli jamani, umepakwa uji au ni nini sasa? Wewe utakuwa vipi? Wewe ulikuwa mtamu zamani, sasa hivi hakuna utamu wote, tayari umeshaharibika, haufai kabisa kwa ajili ya mitoko. Chizi akaendelea kujisikia vibaya na huyu mwanamke akawa anaondoka kwenye 18 na mfanyakazi. Mfanyakazi akamwambia, wewe mwanamke ni mbaya sana. Yaani unapita hapo unanifokea mimi, unaniona mimi dada wa kazi, unaniona kama mjinga. Wewe una akili gani? Akili ipi? Shida ndogo ile imekufanya ukimbia kwa mwanaume kweli? Mwanaume ambaye una mipango na ndoto naye, kwa sababu ya tatizo dogo tu, eti sura. Ina maana ile sura haitokuja kubadilika ikapona. Kwa nini usingetafuta mbadala wa kumsaidia? Wewe ndo unamkimbia, unamwacha, unaenda kuolewa na mwanaume mwingine kisa kidogo tu. Wewe ni kahaba tu kama makahaba wengine. Akawa ameteleza. Binti kwa kuwa anajua changamoto za bosi wake, inabidi aendelee kumpambania. Mama anafika hapa, binti anamwambia mama, kuna mwanamke alikuja amebeba nguo zake ameondoka. Mama akajua ndo yule mwanamke ambaye anamchanganya kijana wangu. Akaenda chumbani moja kwa moja ajaribu kuzungumza na kijana wake, amsikie dogo anaendeleaje, maana sio akuta hata limekunywa sumu. Alivyofika akaendelea kumbembeleza kwa sababu jamaa linalia muda wote, lilikuwa linalia kama jinga. Mama akaanza kulibembeleza ili toto, na mama namna ya kupambana na huyu mwanae inakuwa ni changamoto sana. Kuna muda mtoto anakunywa sumu, akinywa sumu wanaanza kukimbizana kuja hospitali, mara matibabu linalazwa, yani mambo yamekuwa ni mengi sana kwa sababu ya hilo jeraha alilopata, ila pia na hilo jeraha la mapenzi ambalo linamuendesha mshikaji. Ila dada wa kazi alikuwa pale kuhakikisha anamsaidia sana mama kwenye kipindi cha kumuuguza huyu jamaa, ila pia kuzungumza na jamaa kwa sababu anajua kabisa kwa huyu jamaa anachohitaji sasa hivi ni kutibiwa kisaikolojia. Akili yake haiko sawa, na kinachomsumbua mpaka anafanya vyote anavyovifanya ni kwa sababu ya akili yake imeshindwa kukaa sawa na ikatulia. Binti analeta chakula, anajaribu kumlisha mshikaji, jamaa hivyo hivyo, mara linafoka, mara linakula, yani linasaidiwa, alafu kama alitaki msaada, wakati likiachwa litakufa. Wakalirudisha mpaka nyumbani, wakajaribu tena kulisi na kuzungumza nalo, lisijaribu tena kutaka kujiua kwa sababu ya mwanamke, kwa sababu ya mapenzi. Yani mwanamke anafurahi huko, hujui anapigwa changapi huko, wewe unakunywa sumu huko. Hivi kweli unaweza ukawa mwanaume kweli ambaye unaweza ukakutana na mitihani ya kiume na ukaishinda kweli? Hivi kweli kwenye mitihani ya kiume huu ndo mtihani? Mwanamke ulikuwa hujamuoa, hujazaa naye, kweli huu unakuwa mtihani wa kukufanya wewe ujiue? Vipi kama ungefikia mitihani ambayo wanaume wanakutana nayo, ungetoboa? Mama analia, anamwambia dada wa kazi, mtoto pekee niliye naye ndo huyu. Babake alinitelekeza, nikamlea kwa shida, amefika wakati naona kweli mwanangu huyu hapa amesimama, leo anataka kuuawa kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu ya wanawake. Hivi ni kweli? Kweli shida zote nilizozipata nilizipata hizo shida ili awe mkubwa, alafu ajinyonge, ajiue, anywe sumu kwa sababu ya mapenzi kweli? Mama analia kweli, anaumia. Binti alisikia maumivu makali sana na akaona mama anastahili kweli hata apewe chai apoze. Mama akapewa chai, akaambiwa walau apoze maumivu kwa sababu mama anapitia maumivu makali. Binti likamfuata bosi wake huko chumbani, kuda dadeki, linataka limtolee uvivu. Linafika limuulize limpikie kitu gani, linamkuta anakunywa pombe na linasema hataki kula chochote. Binti kwanza akampokonya ile pombe, akamwambia lete hapa hii pombe. Hivi wewe ni mwanaume wewe? Wewe ni mwanaume kabisa unakaa hapa, wewe ni mwanaume au ni wa kike wewe? Hebu jichungulie tena mara mbili. Mama yako yuko kule analia toka usiku, amelia, amelala kwenye kiti analia kama mpumbavu kwa sababu yako wewe mjinga. Uko hapo unakunywa kunywa pombe eti kwa sababu ya mwanamke. Huyo mwanamke ulimuumba wewe? Ulimzaa wewe? Unamjua alikotokea? Si umekutana naye tu ukubwani? Au wanawake wameisha dunia nzima, uliambiwa mwanamke alobaki ni yule peke yake, usipomwahi sasa utakuwa upati mwanamke tena. Upo hapa na unajiona bosi, unafokea watu. Unafokea watu kwa ujinga gani? Mjinga mmoja unakaa unafokea watu. Njoo uone mama yako huko anavyogalagala analia kwa ajili yako, upumbavu wako tu. Jamaa linashuka kweli, linamkuta mama yake amelia mpaka yuko hoi. Yaani unamuona kabisa bi mkubwa nguvu zimemuishia. Binti anamwangalia mama, unaona ujinga unaofanya. Unajiona mwanaume unafanya vitu vya kipumbavu. Sasa yule mwanamke na wewe nani anayetakiwa alielie ovyo? Jamaa likabidi lishuke lije kumwambia mama yake, mama asilie sana. Mama akasema sasa kwa nini silie wakati naona kabisa muda wote nitakukosa, nitakupoteza, mwanangu utaenda kufa. Unategemea mimi nitafanya kitu gani? Na ndo nguzo unayoitegemea. Au unafikiria mimi nini ambacho naweza nikakifanya kama sio kukaa nalia, maana sina majibu. Unataka kujiua kwa sababu ya mwanamke. Jamaa likarudi kuja kujiangalia kwenye kioo. Dada wa kazi akamfuata tena, unaona? Huo ndo ujinga wako. Mtu akikuangalia usoni unakuja kuangalia kioo. Wewe unadhani ukiangalia kioo utafikiria nini? Ukiangalia kioo si unaliona sura lako libaya la upande mmoja, au unataka uone nini? Mzee kausha.
Wewe muda huu sio wakati wa kujiangalia kwenye kioo. Muda huu ni wakati wa kufanya vitu vyako bila kujali kioo, kufanya vitu vyako bila kuangalia macho ya watu. Hata watu wakikuangalia, fanya kama uangaliwi. Hayo ndo maisha yako. Wewe unakaa unaangalia mawazo ya watu kwenye maisha yako. Endelea kupambana tu na mitazamo ya watu kwenye maisha yako, alafu uone utakapoishia. Unajiona mwanaume hapo wa kike tu mmoja wewe. Dada wa kazi akaondoka. Jamaa likabaki linafikiria maneno ya dada wa kazi. Likaona, dada wa kazi ukiliona kama la kijijini kama nilijinga, lakini limeongea kitu kikubwa sana. Sasa leo mzee bwana anapenda sana kuangalia mieleka. Wakati mzee akiwa anaangalia mieleka kwenye simu yake, dada wa kazi akaja kujaribu kupiga piga stori na huyu mzee, zinaiva kidogo. Dada wa kazi akapewa simu na yeye angalie mieleka, akaona mieleka ndo nini? Ndo nini? Vibaba vinabebana vinapigana chini. Vikikubana ukipuluma ukishindwa kuamka ndo umeshinda. Jamaa akaona mbona huyu amevaa maski? Kwa wale ambao mlikuwaga mnaangalia mieleka, kuna mwamba mmoja alikuwa anaitwa sijui Mastirio. Zamani kipindi tuko wadogo, alikuwa anavaa maski akiingia kupigana mieleka. Ndo binti akamuona akaona, mbona huyu amevaa maski afu inakuwa ni unyama. Binti akacreate kitu kutoka kwenye maski ambayo aliiona ameivaa mpiga mieleka. Akaona na jambo naweza nikamshauri bosi. Binti akaja akamwambia bosi, unajua hivi wewe ulikuwa ni mwanamitindo, si ndio? Hivi wanamitindo ni nini? Jamaa akamwambia unavaa mavazi alafu unakuwa unatembea unaonesha mavazi tofauti tofauti, au unaweza ukatumika wewe kwa ajili ya kutangaza biashara yoyote kutokana na namna ambavyo umejiweka. Binti akasema sasa sikia, wewe unahisi baada ya kuungua ndo umepoteza mvuto, hauwezi ukatumika tena kwenye mitindo? Jamaa anasema sasa nitatumikaje hivi wakati kila mtu akiniona atakuwa ananishangaa, hata angalia hata nilichokivaa au hata angalia ninachokionesha zaidi ataniona mimi. Binti akamwambia sasa sikiza, nataka nikupe idea moja. Unaonaje kama unaweza ukatengeneza maski, kinyago fulani ambacho wewe utakuwa unakivaa, alafu uitengeneze kuwa ndo utofauti wako wewe, yani ndo umewekeza idea hapo, kwa idea yako wewe itakuwa una utofauti huo, kama Soudy Brown vile ambavyo watu hawamjui, wanamuona tu ana maski afu hawamjui. Kwani hauwezi ukawa kama Shilawadu wale? Jamaa akaona umeongea kitu ambacho sijawahi kukifikiria, lakini mbona hata Shilawadu walipendwa na walikuwa waoni sura zao. Unadhani unaweza ukawa kama Soudy Brown kweli? Hebu ngoja nijaribu kuangalia kama naweza nikaifikiria, nione kama naweza nikaipatia njia. Kesho huyu anayetaka kuwa Soudy Brown akamuita Kwisa, wakakaa hapa waanze kuzungumza kuona namna gani wanaweza wakadesign hicho kinyago. Jamaa akafikiria akasema haijawahi kutokea, lakini unahisi? Jamaa akasema inaweza kuwa ni utofauti. Unaonaje kama inaweza kuwa ndo utofauti wangu? Haijawahi kutokea, mimi ndo nimetokea. Wakaondoka mpaka kwa bosi wao mkubwa ambaye hii mitindo ndo huwa wanafanya naye kazi, ndo mkurugenzi wa hii kampuni, na wakampa idea yao ya kinyago kwa sababu ya changamoto Mwamba alizozipata. Na kwa kuwa Mwamba sasa hivi yeye ndo ana kick, bosi akaona hebu tujaribu na hiyo idea, huenda tukafanya kitu kikubwa na kizuri. Wana wakaenda wakatafuta kinyago, na mchizi huyu hapa leo amekivaa kinyago chake. Tarehe 29 wauni walivaa sana hivi kwa ajili ya kuzuia mabomu ya machozi. Mwamba akatokeza hapa na kinyago chake kimepoa kabisa vizuri yani. Na anaambiwa wewe unyama mwanangu, umependeza, mbona ni kizazi? Sawa, sio kesi baridi. Wana wakawa wameondoka, wameenda kujaribu kupiga piga picha na kufanya matukio yao wanaoendaga kuyafanya huko, waone je, hivi vya vinyago vitakubaliwa? Maana vya vinyago bado hawajawahi kuvijaribu. Binti akiwa amekaa hapa jikoni anamfikiria sana Mwamba na namna gani Mwamba anapitia changamoto. Binti ana moyo wa ubinadamu sana, ni mtu ambaye anaweza akakaa akamfikiria mtu mwingine ambaye anapitia changamoto na akamhurumia. Na wakashikana mikono na mlinzi hapa, wakaomba sana, wanamuomba Mungu asaidie kwa sababu huyo Mwamba ambaye yupo kwenye changamoto ndo bosi wao anayelipa mishahara. Mama alivyokuja akaiona ile picha akaondoka, akaona huyo binti ana imani sana na Mungu. Binti amemtengea mama chai hapa. Mama akamwita binti na akamwambia, kwa nini una imani sana? Binti akasema, nina imani kwa sababu naamini kwenye maisha. Imani ndo kitu pekee ambacho kinaweza kukusaidia ukafika unakotaka kufika, kwa sababu hakuna ajuaye anakoenda. Ila kwa kupitia imani una uwezo wa kufika huko unakotaka kwenda, kwa sababu ajuaye unakotaka kwenda amejificha kwenye imani. Mama akaona sawa, binti yangu, mchizi amerudi kutoka kupiga piga picha zake huko za umodomodo, sijui model. Anaingia ndani na anamwambia binti, asante kwa idea yako, wengi wameipenda, ila hatujui mapokeo ya mashabiki yatakuwaje. Sisi tumefanya, tuachie mashabiki zetu waamue nini kitakachokuwa.
Usiku binti anataka kwenda kulala, jamaa akamwambia hebu kaa hapa tuangalie movie kwa pamoja. Hivi unaangaliaga movie? Mchizi anajaribu kumsogelea binti. Mwanzo alikuwa ni mkali anamfokea, lakini amemwona binti ana ubinadamu. Alafu kuna muda binti anatoa idea ambazo wewe unaweza ukawa umefikia mwisho umekata tamaa, lakini binti akakwambia kitu ambacho kinaweza kikaja kuamsha matumaini tena kwako. Mchizi alipiga piga story na binti na akataka kujua historia yake. Binti akamwambia mimi nishazika wote, niko mtaani hapa nahangaika, mimi ndo kama mimi unavyoniona hivi. Na leo mchizi akiwa amekaa ofisini anampigia mwanae simu, anamwambia chukua, oya, masaa 3 views milioni 3. Watu wamependa sana ubunifu uliokuja nao. Hii ya kinyago imekuwa ni noma sana. Watu wanakuona kama Soudy Brown, Shilawadu, kila mtu anapenda kusikiliza umbea, kijana umeenda mjini. Jamaa anakuja kumwambia binti, ona milioni 3 watu wametizama ndani ya masaa 3. Inaonekana watu wamependa sana idea ambayo wewe ulinipa. Akamuita na mama yake na akamwambia mama, natoka hapo mwamba. Akawa anakuwa karibu na huyu binti. Leo akamletea zawadi ya nguo na akamwambia watataka watoke usiku, kuna sehemu jamaa anaenda kukutana na washikaji zake, basi binti apendeze, watatoka wote. Kweli wakaenda kwenye huo mtoko. Hawa wote ni madesigner, ni watu ambao wanahusika na masuala ya mitindo, wakawa wanapiga story kwa pamoja. Ghafla yule ex wake akatokea hapa na anataka kuongea na mshikaji. Mshikaji akamwambia unataka kuongea na mimi nini? Wewe si ulisema unaolewa? Kwani ndoa yako bado? Binti anamwambia yaliyojiri ni mengi, niko single bado, yule mwanaume alinikula chenga akamuoa mwanamke mwingine, kwa hiyo sijaolewa na mtu, niko hapa nataka tuendelee na mipango yetu ya kuoana. Jamaa akamwambia wewe umechanganyikiwa, baada ya kuniacha nalia kama mpumbavu, unasema uje mipango ya kuoana na nani? Haitawezekana. Mambo yalikuwa ni mengi, dharau, akaanza kumdharau yule mke wake alokuja naye hapa, sijui dada yake wa kazi. Jamaa akabidi amtoe mwanamke ili asijisikie vibaya, kwa sababu yanayoendelea pale alikuwa ni matusi. Anaanza kumjali huyu mwanamke, anampa nafasi na heshima. Mwanamke anasema kwa nini anidhalilishe vile? Kwani mimi naonekanaje? Au mimi kuto kusoma ndo naonekana kama ni mjinga? Jamaa anamwambia taratibu, usiyaweke kwenye moyo, yatakusesa. Yule alikuwa anaongea vile kwa ajili ya kuniharibia mimi, kwa sababu ananitaka tena mimi. Mchizi alimrudisha binti mpaka nyumbani. Bahati mbaya binti hajazoea kuvaa viatu virefu, binti akajikwaa akaanguka akaumia mguu. Jamaa akambeba mpaka ndani, ikabidi waanze kumhudumia tena binti humo. Jamaa linashuka mpaka jikoni linapika, binti hamna kufanya kazi yoyote, wanashirikiana na mama. Na mwisho wa siku mama akachanwa na mwanae kuwa huyu binti mimi nimempenda na nafikiria ndo mwanamke ambaye nahitaji mimi nimuoe. Binti amekuja mpaka hapa, anakuja tena kupambania penzi, ikashindikana, na zaidi alitolewa nje kimkuku mkuku na mlinzi aondoke akae mbali kwa sababu nafasi yake haipo. Dada wa kazi ameshaichukua nafasi yake. Wanaume huwa wanatafuta mwanamke ambaye anafaa kwenye maisha sana kuliko anayefaa kwenye mitoko sana. Kwa binti ameonekana kwenye maisha ana balance. Kwa hiyo huyu anafaa kuwa mke kabisa, na familia ikawa inajiandaa kwa ajili ya ndoa. Mama mkwe akamwambia binti, kuanzia leo mimi ni mama yako sasa, sio bosi wako, sawa? Leo kile kimada tena kimejileta, kimemkuta binti amepona, alikikunja, alikipiga, na wakawa na support, inatakiwa umpige mpaka asije tena. Sasa unadhani atakuja tena kama dada wa kazi amempiga kiasi kile? Hawezi kuja tena. Na mwamba akamvalisha binti pete na akamwambia, wewe ulikuja kama mfanyakazi mpolipoli, lakini umeonekana kuwa wife material. Umewazidi madada wa mjini ambao mbwembwe na mawigi na kukunja sura zao imeshindwa kusaidia kitu chochote, wameshindwa kufua dafu kwako. Wewe ndo unayechukua huu mchuma, mtoto wa mjini kabisa, unaenda kunimiliki niwe mumeo. Binti kakitoa kidole, watu wakatia pete chapu, hawajataka kuchelewa. Sasa wewe unachelewa nini? Una mtoto mkali mzuri, binti wa watu anaonekana kabisa anahitaji stara, unamtumia, unamrusharusha. Unataka siku wauni tuje tupite naye, utupe ubaya. Na sisi tukikamata tunaoa. Bye bye. Hii inaitwa Movie TAMUTZ, tukutane Movie Bank 1. Mambo ni mengi huko, ni vyuma tu vinapishana.